Lakini kwa sasa nataka tuelekee katika kaunti ya Kilifi ambapo hapo awali tulikuwa tumekueleza kwamba mhubiri wa kanisa la Good News International Paul Mackenzie alikuwa amefikishwa mahakamani, ambapo tulikuwa tunatarajia kwamba kusikiza kutoka kwa hakimu hapo kuhusiana na mwelekeo atakaotoa baada ya muda wa siku 14 wa kuzuiliwa kwa Mackenzie kukamilika. Tunaungana naye Brenda Wanga kutoka Malindi hivi sasa. Brenda, hujambo? Tueleze kile ambacho kimejiri mahakamani na mwelekeo ambao umetolewa.
Na Mashirima, tuko hapa katika mahakama ya Malindi ambapo muda mchache tu uliopita mhubiri wa kanisa ama dhehebu la Good News International Mackenzie na washukiwa wengine sita wameshikwa kwa mara ya pili baada ya kuachiliwa na mahakama hii na kupelekwa katika mahakama kuu ya Shanzu ambapo upande wa mashtaka unasema kwamba utaweza kuwashtaki na mashtaka kadhaa ikiwemo shtaka la ugaidi na shtaka la kuwafunza wafuasi mafundisho ambayo kwa kimombo wanasema radicalization. Uamuzi huu ukitolewa baada ya upande wa mashtaka kusema kwamba Mackenzie na wenzake walikuwa wameshikwa na kuzuiliwa kwa muda wa wiki mbili huku uchunguzi ukiendelea katika kesi hiyo ya mauaji ya halaiki kule Shakahola. Muda huu ambao walikuwa wamezuiliwa ulikamilika Ijumaa iliyopita, jana ikiwa ilikuwa ni sikukuu ya Leba, hawakuweza kufikishwa mahakamani, wamefikishwa leo hii, upande wa mashtaka ukiomba kwamba sasa kesi ambayo ilikuwa imefunguliwa hapa ifungwe, kwa vile mahakama hii haina uwezo wa kusikiza mashtaka ambayo upande wa mashtaka unataka kuleta dhidi ya mhubiri huyo. Kufikia sasa ni kwamba wanapelekwa Shanzu ambapo upande wa mashtaka wanasema kwamba wataweza kuiomba koti hiyo imshtaki mshukiwa huyu kwa mashtaka ya ugaidi na vile vile mashtaka ya kuweza kutumia pesa vibaya ukipenda. Mashtaka haya yanatokana na uchunguzi ambao umekuwa ukiendelea kwa siku hizo 14 ambapo Mackenzie alikuwa amezuiliwa na wenzake katika na polisi hapa Malindi. Hapo jana tuliweza kuona kwamba uchunguzi huo uliendelea, polisi wakiweza kuzuru makazi ya Mackenzie hapa Malindi kule Furunzi. Wamesema kwamba waliweza kuchukua vitu kadhaa ambavyo wanasema huenda vikasaidia katika uchunguzi unaoendelea, vile vile ufukuzi wa maiti kule Shakahola utakapoanza tena baada ya kusimamishwa kutokana na hali ya hewa, hali ya anga. Wanasema kwamba uchunguzi huo unazidi kuchangia ushuhuda ambao utatolewa kotini wakati ambapo Mackenzie atashtakiwa. Kwa leo vile vile, Mashirima, ni kwamba shughuli ya upasuaji miili ya wale ambao walitolewa katika makaburi yale ya halaiki kule Shakahola inaendelea, sio mbali kutoka hapa mahali tulipo, katika makafani ya hospitali ya Malindi. Shughuli hii ilianza pale jana ambapo miili 10 ilifanyiwa upasuaji, ikionyesha kwamba baadhi ama wengi wa wale ambao walifariki katika kule Shakahola walifariki kwa kutokula ama kufunga kwa muda mrefu, ingawaje watoto wawili inaonekana kwamba walikufa baada ya kutopata hewa vizuri. Kwa hivyo ni shughuli ambayo inaendelea tu, ikitarajiwa kwamba leo miili mingi itafanyiwa upasuaji na tutapata kujua ni kipi ambacho ama ni jambo lipi lililosababisha wingi wa vifo huko Shakahola. Mashirima.
Naam, shukran Brenda kwa kutupatia taarifa kuhusiana na matukio katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi. Bila shaka tutazidi kufuatilia yale ambayo yanajiri katika eneo hilo. Tukirejea katika mdahalo wetu wa leo.